Samahani. Samahani baba kwa
Sasa samahani. Yaani mkwe wangu, yaani unanigusa kabisa mgongoni.
Baba samahani.
Mimi ndio mkwe unanigusa kweli.
Ndani ni pale nimeweka 5,000 sioni babangu. Nafunda mchukua wawili tumebaki mimi na wewe. Mume wangu ametoka kidogo na ndio hela ya kula hiyo babangu. Nafikiri mimi nafanyaje? Wewe utakubali ushinde na njaa leo?
Sawa. Lakini kwa nini nishike mgongoni? Na mimi mkweo na mkwe anaheshimika. Mkwe hawezi kuguswa guswa na mkwewe. Si maadili ya Kitanzania ya kiulimwengu.
Sawa baba.
Yaani wewe Afrika gani?
Ndio maana baba nikatanguliza msamaha, naomba unisamehe. Ndani hela imeibiwa shilingi 5,000. Tupo wawili mimi na wewe. Na mume wangu kaniachia hiyo shilingi 5,000. Mimi sina hela ya akiba humu ndani. Mimi tunafanyaje babangu? Hivi mwanao aje akute hiyo jela atanielewa kweli mimi?
Dawa ya mwizi, dawa ya mwizi, dawa ya mwizi ni uganga tu. Ndio dawa ya mwizi. Unampeleka mtu kwa mganga, anapigwa madawa yule. Ndio atajuta kuiba.
Sasa baba, sasa mganga tutaletaje humu ndani na watu tupo familia jamani?
Tunaenda kumkopa mganga hata kama hela hamna.
Itabidi si tukae tujue kati ya mimi au wewe au mume wangu ndio mwizi.
Koma kabisa, koma kabisa, koma. Weka nukta maneno yako. Wewe huelewi. Mimi ndo nimemlea mume wako. Yule alikuwa shujaa, hatari. Yaani yule bwana, yaani yule mashamba alikuwa anamjua. Yaani tango likimwona yule, yaani tango lenyewe linajifunika na jani. Kuiba matango alikuwa shujaa. Kuiba miwa ya watu, mababa ya watu, maboga ya watu. Anaiba tu. Yaani hana haya alikuwa. Sasa siku hizi kaacha.
Lakini sawa baba, sijakataa kama mume wangu ni mwizi. Hivi kweli mume wangu anipe hela nizunguke aje chukue ile hela nakataa. Nimekaa naye miaka mingapi? Mbona haja kunifanyia vitu kama hivyo? Baba mimi na wasiwasi kwa sababu juzi nimeweka hela pale mezani buku. Naenda kuangalia haipo. Jana nimeweka 2,000 haipo. Leo tena 5,000. Ah, kila siku tutakuwa tunafanya kazi ya kuibiana humu ndani, hapana.
Hivyo hujawaona watu wanaojibia wenyewe, hujawaona?
Siwezi baba.
Mtu shamba lake kanunua mwenyewe lakini analiuza tena.
Hapana
Alafu yeye mwenyewe kaeka TV ndani, njaa kidogo kachukua, anauza. Sio chake kile.
baba hapana. Hapana bwana, Mungu namuonea. Kia Mungu hajaweza kuchukua hela.
Vipi jamani? Hii nyumba faza.
Wewe marahaba mwanangu.
Shikamoo kwanza.
Wewe na marahaba.
Faza, nisikilize basi.
Wewe yani unanibambikia mimi.
Faza. Unajua sawa faza, nisikilize. Kila siku jua makelele ya nyumba.
Ili kwa vijana na mwanangu.
Faza, shida nini kwani?
Father anasema eh?
Kila siku makelele. Natoka kokote watu nasikia kelele, watu sijui nyumba ya pale kwa mzee Pembe, watu wanapigana, wanagombana. Kwa nini faza kila siku sisi?
Huyu ana virusi vya ujeuri.
Sawa.
Kwa sababu kuna virusi vya ukimwi, kuna virusi vya corona, kuna virusi vya polio, kuna virusi chungu mzima chungu tele, lakini huyu ana virusi vya ujeuri na kutokusikia.
Sawa. Kwani mke wangu, shida nini? Mpaka kelele mtindo hao.
Sikiza mangu nikwambie, nimeweka hela pale mezani ile leo nichia asubuhi. Naenda sasa hivi sikuti na baba ndo anatoka humu ndani jamani.
Umesikia?
Sasa mimi kosa langu liko wapi kumuuliza?
Umesikia? Yaani yeye anataka umpende yeye tu, mi baba yako umpende yeye tu basi. Mimi wala hata koti unashindwa kununulia.
Embu faza.
Kwa ajili yake yeye mimi najua. Sisikilize raha tu. Raha ile ndio kuvunjia udugu na baba yako.
Sasa faza, labda hiyo hela labda umeiona kwa bahati mbaya, mkweo ukaiangusha au mkweo sehemu alipoiweka kaisahau. Hebu tuambie basi ya mambo.
Mimi na macho gani? Na uzee huu. Macho yameanza kutumika siku nyingi. Sasa hivi macho naona kiza kiza nione hela mimi. Yaani watu wengine jamani. Sasa nasemaje mtajua wenyewe.
Kwa hiyo ni hela wewe hujaiona faza.
Wewe kama mimi unitaki kwa baba yako, unamtaka huyu tu. Kama wewe niache. Nasema niache.
Sasa faza, unapofika mbali nisikilize.
Kuna kusikilizana. Nimekasirika na nishacharuka.
Faza, hebu nisikilize basi.
Shetani wangu akipanda si nasema niache.
Sawa.
Niache.
Mungu, kwa nini kanipa huyu baba? Mara nyingine mpaka anajiuliza.
Nipe hela mimi hela nasijua siku nyingi.
Mimi kila siku nakwambia mrudishe kijijini hutaki.
Kama nimpige baba. Baba namvunjia heshima sasa hivi.
Sawa, hebu faza, sikiliza. Tukusachi.
Kumsachi baba yako inasui. Dini zote hazitaki kumvunjia heshima mzazi wako. Yaani dini, serikali na sheria hawezi kunisachi nasema.
Hebu faza, tutoe utata ili mradi mkoa wa kuamini na mimi nikuamini babangu hajachukua hii hela. Tukusachi mambo yapate kwenda sawa. Huku unapoenda kwingine tutakorofishana. Kwa sababu unaniaibisha. Na hizi tabia mimi sizitaki baba. Kule kijijini ulikuwa na tabia za ajabu ajabu nikakutoa.
Wewe usiende huko. Nasema usiende huko, utanivunjia heshima yangu tena hapa mimi nikikasirika.
Sawa, tukusachi.
Lazi.
Tunaanza na wewe kwanza mume wangu, maana nasikia muda
Sawa mama.
Mimi sina.
wote kote.
Msachi huyo wasili.
Kwa mke wangu mimi nichukue hela mwenyewe afu nije kujibia kweli? Kweli?
Baba zamu yako.
Mzee, hebu sogea basi hapo basi. Mbona unakuwa shusha pumzi.
Napumzika na pressure. Na pressure.
Hizo pressure baada ya kuombea usachiwe pressure ndo zinapanda.
Nataka kuniua.
Hebu subiri basi.
Na mimi nataka kuniua. Sasa unanisachi bila kukuruhusu. Unanisachi bila kukuruhusu.
Lakini baba, hapa tumeweka makubaliano. Anaanza mume wangu, unafuata wewe.
Wewe mbona hujasachiwa? Eh? Mdomo umemchongoa hapa kama panya wa siku hizi wa Kichina.
Baba, mke wangu hana tabia hizo. Mimi nawekaga ndani mpaka 400,000 kipindi nipo naye, naye azipotei.
Ah, unamtetea mke wako kuliko baba yako.
Hamna baba, lakini ni makubaliano kwamba mimi nikija mume wangu nimwambie asachiwe na wewe usachiwe.
Faza, hebu kwanza tukusachi kwanza.
Ah, mimi baba yako au nani? Iko wapi umeona? Sasa sina tangu nimezaliwa sijawahi kuiba.
Wewe utakuwa hela umeweka ndani. Hela ume Faza, hebu njoo mara moja.
Mnanisumbua jamani, simeona mjaona.
Hebu njoo mara moja Faza, njoo.
Huyo mwanamke asidi huyo.
Sawa, njoo Faza.
Ukimwelekeza huyo.
Sawa, njoo.
Mmenichosha nimesimama
Hebu kwenye buti tuangalie.
kwenye buti.
Kwenye buti.
Kwenye buti kuna mfuko, kuna mfuko. Ah, kuna mfuko.
Sawa, tuangalie kwenye buti hakuna hela. Tuangalie kwenye buti. Faza, unajua tabia.
Unanitanua miguu. Ah, unanitanua miguu eh? Kama mtoto.
Yaani watu hela tunapata kwa ugumu Faza, tatizo ndio maana watu tunaumia na sasa hivi hela ngumu, wewe mwenyewe unalijua hilo Faza. Faza, Faza, hebu nyosha mguu basi Faza.
Nini? Ah.
Nyosha mguu.
Mguu wangu mbovu huo.
Sawa sawa, najua nyosha mguu bwana Faza. Watu hela siku hizi hela ngumu siku hizi Faza. Yaani 2000 tu sasa hivi tu ikipotea.
Ah, jamani baba. Mume wangu unaona?
Ah.
Unaona? Nikikwambia mrudishe babako kijijini hutaki sasa.
Wewe unanibabikia mimi? Unanibabikia? Unanibabikia? Ishara sasa, ishara.
Faza, ndio maana wewe mama alikuacha.
Ishara.
Ndio maana mama yangu alikuacha kutokana na tabia zako za kipuuzi. Wewe mtu mzima unakuja kuiba kweli shilingi 5,000 kweli?
Ishara. Sana nashukuru sana. Na mimi nasema hivi kama wewe umetoka, yaani kama wewe umetoka, kama wewe umetoka, lazima mimi nikupate.
Hebu nenda bwana, wewe mwizi bwana.
Umetoka kwangu wewe. Wewe kama umetoka, yaani kama umetoka.
Wewe mwizi bwana.
Kama umetoka. Na kama umetoka sehemu hii utaona.
Global TV Online ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua, pamoja na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa sehemu yoyote, au visa vya kusisimua, mikasa na matukio ya kijamii ya kuhuzunisha, bila kusahau matukio yasiyo ya kawaida. Unaweza kuturekodia video ya tukio kwa kutumia simu yako ya mkononi na kisha ukatutumia WhatsApp kupitia namba ya 0657693210, na huku zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yaliyokidhi sifa na vigezo vile vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi kwa simu namba 0657693210 ili ujinyakulie zawadi nono. Global TV Online, ulipo tupo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.